Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Nchini Malawi, hesabu ya kura yaendelea, ushindani ukiwa kati ya Rais Peter Mutharika, naibu wake na aliyekuwa mhubiri wa kanisa. Maandamano yaendelea Marekani kupinga sheria zinazoharamisha utoaji mimba. Naam, imani yangu kwamba hujambo na ubuheri wa afya. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Tunaanzia nchini Malawi ambapo maafisa wa uchaguzi wameanza kuhesabu kura katika uchaguzi ambao umetajwa kuwa mgumu zaidi kubashiri matokeo yake. Hakuna ripoti za ghasia na maandalizi ya uchaguzi yanaonekana yalipangwa vyema. Kuna wagombea 7 wa kiti cha urais, lakini watatu pekee ndio wanaopewa nafasi ya ushindi katika uchaguzi huo wa Jumanne. Uchaguzi wa Malawi umetajwa kuwa mtihani mgumu kwa Rais Peter Mutharika anayekabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa naibu wake na aliyekuwa mhubiri wa kanisa ambaye sasa ni mwanasiasa. Malawi inatarajia msaada kutoka nje kutokana na hali ngumu ya kiangazi cha muda mrefu inayotishia maisha ya maelfu ya watu. Mutharika mwenye umri wa miaka 78 ameimarisha miundo msingi na kukabiliana na mfumo wa gharama ya maisha wakati wa utawala wake wa miaka 5 ya kwanza, lakini wakosoaji wake wanasema ameshindwa kukabiliana na ufisadi na upendeleo. Darzeni ya waandamanaji wanaunga mkono haki za utoaji mimba wameendelea sehemu mbalimbali hapa Marekani, ikiwemo nje ya mahakama kuu mjini Washington. Waandamanaji wanapinga sheria mpya zilizopitishwa hivi karibuni na baadhi ya majimbo dhidi ya utoaji mimba ambazo hazijaanza kutumika, lakini tayari zinapingwa mahakamani kwani zinapingana na maamuzi ya kihistoria yaliyofanywa na mahakama ya juu ya mwaka 1973 yaliyohalalisha utoaji mimba. Majimbo kama Mississippi, Georgia, Ohio na Missouri yamepitisha sheria kali dhidi ya utoaji mimba, na katika jimbo la Alabama utoaji mimba umepigwa marufuku kabisa. Wanaharakati wanaopinga utoaji mimba wana matumaini kwamba sheria zinazotungwa kupiga marufuku utoaji mimba zitapingwa katika mahakama ya juu zaidi. Na hatua ya karibuni ya majimbo kadhaa hapa Marekani kuweka masharti mapya na makali sana kuhusu utoaji mimba imeshawishi wanaopinga utoaji mimba kwamba hatimaye wanaweza kuwasilisha changamoto kwa uamuzi wa mahakama ya juu wa mwaka 1973 ambao ulizungumzia haki za kikatiba kwa wanawake kutoa mimba. Juhudi hizo zimechochea majibu ama majibizano makali kutoka kwa wale ambao wanaunga mkono utoaji mimba, na suala hili huenda likajitokeza zaidi katika uchaguzi wa urais mwaka ujao. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jim Malone.
Kuanzia Georgia mpaka Alabama, wanaopinga utoaji mimba wamejitangazia ushindi baada ya kupitishwa kwa miswada ambayo inaweka masharti mbalimbali kuhusu utoaji mimba. Huko Alabama, wabunge wameidhinisha mswada ambao unapiga marufuku karibu utoaji mimba wa aina zote na haijumuishi wanawake waliopata ujauzito kwa kubakwa au kuingiliwa na mtu ambaye hawezi kumuoa. Huko Missouri, kwa msaada wa Republican kama Nick Schroer, wamepitisha marufuku ya utoaji mimba baada ya mimba hiyo kuwa na muda wa wiki 8.
Should it be killed merely because
Je, mtoto auliwe kwa sababu tu atakuwa ni kero kwa wazazi wake au kwa vile hatakiwi? Jibu rahisi, hapana.
Wafuasi wa haki wa utoaji mimba wamejitokeza kwa nguvu huko Missouri na Alabama kupinga masharti haya mapya ambayo Christine Ford anasema yanatishia haki za msingi za wanawake.
Anti-choice activists and GOP politicians.
Wanaopinga utoaji mimba na wanasiasa wa Republican wamebainisha nia yao kwa muda mrefu kwamba wana azma ya kubadili Roe versus Wade na hivyo kufanya utoaji mimba ni uhalifu na wanawake waadhibiwe.
Roe versus Wade ulikuwa ni uamuzi wa mahakama ya juu mwaka 1973 ambao ulitajwa kuwa haki ya kikatiba katika swala la utoaji mimba. Wanaopinga utoaji mimba hivi sasa wanaona ni fursa nzuri kwa vile mahakama ya juu inaweza kubadili maamuzi hayo. Shukran kwa majaji wawili wa Conservative walioteuliwa na Rais Trump na ni Neil Gorsuch na Brett Kavanaugh.
Mtaalam mmoja katika chuo kikuu cha Amerika, Jessica Waters, anaelezea zaidi.
We have seen the Supreme Court in the past has been much more willing.
Tuliona mahakama ya juu siku zilizopita ilikuwa tayari kuridhia kuweka viwango katika uamuzi wa Roe. Si kwamba walikuwa tayari kuyafuta kabisa, lakini kwa hakika changamoto kama hii ni jaribio ama la kuondoa vipengele fulani au kuifuta kabisa Roe.
Baadhi ya Wademokrat wagombea urais wamelivalia njuga swala hili na litatawala katika kampeni ya uchaguzi mwaka ujao, hasa kwa Wademokrat, anasema Jessica Waters.
If they think that Roe is indeed in danger,
Kama wanadhani kuwa Roe kwa hakika iko katika hatari, kuna nafasi kubwa litawatoa wapiga kura kwenye kushiriki uchaguzi. Kwa hivyo nadhani kuwa hili kwa kweli lilikuwa kosa kwa upande wa Republican wa Conservative kulisukuma kwa kasi zote suala hili.
Utoaji mimba kwa muda mrefu umekuwa moja ya masuala ya kisiasa yenye mgawanyiko katika jamii za Wamarekani. Ukusanyaji maoni katika miaka ya karibuni umeonyesha kwamba zaidi ya asilimia 60 ya Wamarekani wanaunga mkono uamuzi wa Roe uendelee kuwepo, wakati asilimia 30 wanataka ubadilishwe. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Sauti ya Amerika. Waandamanaji nchini Sudan wameendelea kupiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi wakiimba nyimbo za ukombozi na za ushindi wakiwa na ari ya kurejesha utawala wa kiraia, wakati mazungumzo kati ya viongozi hao na wakuu wa jeshi yakionekana kudhoofika. Maelfu ya waandamanaji wamekusanyika nje ya makao makuu ya jeshi mjini Khartoum tangu Aprili 6 walipotaka jeshi kuwasaidia kumwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir, na sasa wanataka wanajeshi waliochukua madaraka baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashir kuondoka na kuacha madaraka. Japo idadi ya waandamanaji wakati wa mchana imepungua tangu kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadan, idadi yao huongezeka usiku. Awamu nyingine ya mazungumzo ilianza Jumapili, lakini mazungumzo yalidhoofika jana usiku, washiriki wakikosa kukubaliana kuhusu watu wanaostahili kuongoza utawala mpya. Waandamanaji wanawashutumu viongozi wa kanda kwa kujaribu kuingilia siasa za Sudan. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameahidi kuandaa kura bungeni kwa wabunge kuamua iwapo nchi hiyo inastahili kuandaa kura nyingine ya maoni kama njia mojawapo ya kupata makubaliano ya kujiondoa Umoja wa Ulaya. Kiongozi huyo wa Uingereza aliyepitia wakati mgumu anatafuta mbinu za kutatua mgogoro wa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya, miaka 3 baada ya nchi ya Uingereza kufanya kura ya kwanza kujiondoa umoja huo baada ya kuwa mwanachama kwa muda wa miaka 46. Mojawapo ya mbinu hizo ni kuandaa kura bungeni kuamua iwapo chochote kitakachoamuliwa na bunge kinastahili kufanyiwa kura ya maoni, pamoja na kuwepo umoja wa forodha wa muda wa Umoja wa Ulaya. May ameorodesha hatua 4 zitakazojumlishwa katika mswada wa Brexit unaotarajiwa kupigiwa kura mapema mwezi ujao. Hatua hiyo pia inahusisha ahadi ya kuwapatia wabunge kufanya uamuzi iwapo Uingereza inastahili kusalia katika umoja wa forodha wa muda na kuhakikisha ushirikiano na Ireland Kaskazini iwapo makubaliano ya kudumu hayatafikiwa na Umoja wa Ulaya ifikapo mwaka 2020.
Mapigano karibu na mji mkuu wa Libya, Tripoli, yameongezeka huku mapambano yakitokea kuzunguka mji huo kwa mwezi wa pili. Majeshi ya mashariki ya Libya, National Army ya Jenerali Haftar, yameanzisha mapigano dhidi ya mji huo kutokea eneo la kusini, lakini wanakabiliwa na majeshi ya Waziri Mkuu Fayez al-Sarraj yanayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Libya iko katika ukingo wa vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe kulingana na tahadhari iliyotolewa na afisa wa juu wa Umoja wa Mataifa katika Baraza la Usalama. Mapigano ya Tripoli inasemekana yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 510 hadi sasa na kusababisha wengine 75,000 kukimbia makazi yao. Polisi wanasema machafuko yaliyotokea katikati ya mji wa Jakarta, Indonesia leo Jumatano yalikuwa tukio lililopangwa baada ya watu wasiopungua 6 kuuawa katika machafuko ya kisiasa yaliyokumba mji huo mkuu wa Indonesia.
Maandamano Jumanne yaliyofanywa na wafuasi wa Prabowo Subianto aliyekuwa akimpinga rais aliyepo madarakani Joko Widodo yalianza kwa amani, lakini yakageuka kuwa ya umwagaji damu na kulazimisha polisi kufyatua mabomu ya kutoa machozi kutawanya watu. Msemaji wa polisi amesema watu wapatao 11 wametiwa nguvuni kwa kuzusha machafuko hayo na serikali ingali inachunguza kwa makini ripoti za vifo. Darzeni kadhaa za watu wameokolewa kutoka maeneo ya mafuriko na miti iliyoangukia nyumba na kuziba barabara katika jimbo la Oklahoma hapa nchini Marekani kufuatia mvua na dhoruba kali zilizopiga katika majimbo ya kati ya nchi hiyo. Wafanyakazi wa uokozi walilazimika kutumia maboti kuokoa watu wapatao 50 kutoka katika maeneo yaliyojaa maji, ingawa hakuna vifo vilivyoripotiwa mpaka sasa. Sehemu kadhaa za jimbo hilo zimepata kati ya sentimita 15 hadi 20 za mvua na watu karibu milioni 4 wamewekwa katika tahadhari ya mafuriko. Washirika kadhaa wa Rais Rodrigo Duterte wa Filipino wametangazwa kuwa maseneta leo, wiki moja baada ya uchaguzi wa katikati ya awamu ambao ulitoa ushindi wa kishindo kwa washirika wa kiongozi huyo. Miongoni mwa maseneta 12 wapya wanaoingia kwenye baraza lenye wajumbe 24 ni pamoja na Imelda Josefa Marcos, binti wa kiongozi wa zamani wa nchi hiyo Ferdinand Marcos, na mkuu wa zamani wa polisi wa nchi hiyo Ronaldo de la Rosa aliyeongoza kampeni kali dhidi ya wafanyabiashara wa madawa ya kulevya baada ya Duterte kuingia madarakani.
Habari nyingine kwa ufupi zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Tuelekee Nairobi, Kenya, ambapo mwandishi na mwanaharakati wa uhusiano wa jinsia moja Binyavanga Wainaina amefariki akiwa na umri wa miaka 48. Binyavanga alishinda tuzo ya mwandishi bora wa Kenya mwaka 2002 kutokana na uandishi wake wa hadithi fupi kwa jina Discovering Home, yaani kutambua nyumbani, iliyofuatiwa na jarida kwa jina Kwani, iliyopelekea kutambuliwa kwa waandishi wengine kadhaa wa Afrika. Wainaina alikuwa almaarufu kutokana na uandishi wake wenye ucheshi ulipopewa jina la How to Write About Africa, yani jinsi ya kuandika kuhusu Afrika, uliopata umaarufu kote duniani baada ya video ya mwigizaji wa Hollywood Djimon Hounsou akisoma kazi yake kuwekwa kwenye internet. Mwaka 2014 Wainaina aliangaziwa sana na vyombo vya habari alipotangaza kwamba alikuwa katika uhusiano wa jinsia moja wakati kulikuwepo mjadala mkali kuhusu haki za mashoga barani Afrika. Katika mahojiano na shirika la habari la Reuters wakati huo, Wainaina alisema alikuwa na hofu kwamba jamii ilikuwa inaendelea kukosa uvumilivu dhidi ya watu walio katika uhusiano wa jinsia moja na kuwalazimu kujificha. Wainaina aliyeugua kiharusi mwaka 2015 alikuwa ametangaza mipango yake ya kuoa mpenzi wake nchini Afrika Kusini mwaka uliopita 2018. Gavana wa Jakarta nchini Indonesia ameviambia vyombo vya habari kwamba watu 6 wameuawa wakati wafuasi wa mgombea urais Prabowo Subianto walipopambana na majeshi ya usalama leo Jumatano kupinga matokeo ya uchaguzi wa mwezi uliopita. Baswedan amewaambia waandishi wa habari kwamba watu zaidi ya 200 wamejeruhiwa polisi wa kutuliza ghasia walipotumia gesi ya kutoa machozi kutawanya makundi ya waandamanaji katika mji wa Jakarta mapema leo. Kabla ya hapo, baadhi ya waandamanaji walikuwa wamechoma moto baadhi ya sehemu za kuuzia vitu katika sehemu hiyo yenye shughuli nyingi za kibiashara. Baadhi ya magari vilevile yamechomwa moto. Takriban watu 20 wamekamatwa, akiwemo aliyekuwa kamanda wa kikosi maalum cha jeshi anayetuhumiwa na serikali kwa kujaribu kuwapatia waandamanaji silaha kwa njia ya magendo. Zaidi ya maafisa usalama 30,000 wamepelekwa kote mjini Jakarta kukabiliana na waandamanaji wanaweza kujitokeza barabarani baada ya kutangazwa rasmi matokeo ya uchaguzi mkuu. Matokeo yanaonyesha kwamba Widodo mwenye umri wa miaka 57 amemshinda jenerali mstaafu Prabowo Subianto katika uchaguzi wa urais uliofanyika Aprili 17. Subianto amepinga matokeo hayo na kusema atawasilisha kesi mahakamani. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Nchini Malawi, hesabu ya kura yaendelea, ushindani ukiwa kati ya Rais Peter Mutharika, naibu wake na aliyekuwa mhubiri wa kanisa. Maandamano yaendelea Marekani kupinga sheria zinazoharamisha utoaji mimba. Naam, unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mashambulizi ya anga yaliyotekelezwa na Damascus au washirika wake yameua raia 12 waliokuwa sokoni katika jimbo la Idlib nchini Syria, wakati mapigano makali yakiripotiwa katika eneo la kaskazini magharibi linaloshikiliwa na wanamgambo. Watu wengine 18 wamejeruhiwa wakati ndege za kivita ziliposhambulia mji unaoshikiliwa na wanamgambo wa Maarat al-Numan Jumanne usiku, kulingana na kundi la Syrian Observatory for Human Rights lenye makao yake nchini Uingereza. Watu waliokuwa wamejaa sokoni baada ya iftara katika mwezi huu wa Ramadan wakati wa mashambulizi hilo. Mashambulizi hayo yanajiri wakati mapigano makali yanaendelea kaskazini katika jimbo jirani la Hama baada ya wanajihadi kuanzisha mashambulizi dhidi ya majeshi yanayounga mkono serikali katika mji wa Kafar na Buda. Mapigano mapya ya leo Jumatano yamesababisha vifo vya wapiganaji 29 na wanamgambo 23 na kujumlisha idadi ya vifo 52. Wafuatiliaji wa mapigano wanaripoti kwamba wanamgambo wameteka sehemu kubwa ya mji kutoka kwa wanajeshi wa serikali ambao wamekuwa wakiudhibiti tangu Mei 8. Muungano wa wanajihadi unaongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham, mshirika wa zamani wa Al-Qaeda, unadhibiti sehemu kubwa ya jimbo la Idlib pamoja na majimbo ya karibu ya Aleppo, Hama na Latakia. Tuelekee nchini Zimbabwe ambapo wananchi wa Zimbabwe wanageukia umeme wa nguvu ya jua baada ya serikali kuanza mgao wa umeme unaodumu kwa muda mrefu kila siku kutokana na ukosefu wa mafuta. Waziri mpya wa nishati nchini humo amewataka raia kuisaidia serikali kutafuta suluhisho la muda mrefu la tatizo hilo. Ripoti ya Columbus Mahunga inasomwa na Sunday Shomari.
Serikali ya Zimbabwe hivi karibuni ilitangaza mgao mkali wa umeme kutokana na ukosefu wa maji katika bwawa la Kariba lililoko mpakani mwa nchi hiyo na Zambia, ambayo ndio chanzo kikuu cha umeme. Kijana huyo wa miaka 33 ni mmiliki wa saluni ya kunyoa nywele katika eneo wanaloishi watu wa daraja la kati mjini Harare. Wiki iliyopita alinunua mfumo wa nguvu za jua kwa dola 250 za Kimarekani.
Solar system inyaya yemagetsi.
Kilichonifanya ninunue mfumo huu wa nguvu za jua ni kukatika kwa umeme mara kwa mara. Tunaweza kukaa kwa saa 8 ama siku nzima bila umeme. Saa 8 ni siku nzima ya kazi. Unategemea umeme kupata chakula na kodi. Kama unaukosa kwa siku nzima, maana yake hakuna pesa.
Anasema kutegemea jenereta kama zamani si njia mwafaka.
Generator tairishandisa mazuva kana kuti mwedzi yakapfuura paseri.
Tulikuwa tukitegemea jenereta pale umeme unapokatika, lakini sasa kutokana na ukosefu wa mafuta, ina maana tunapoteza masaa mengi kutafuta mafuta kuliko kufanya kazi. Tunabadilisha na kuingia katika mfumo wa nguvu za jua.
Nishati safi siyo kitu ambacho Wazimbabwe wengi wanaweza kumudu, lakini makampuni ya umeme wa nguvu za jua yanasema biashara iko juu na wateja wengi wanaona matunda ya kutumia umeme huo.
It's actually cheaper than grid power.
Ni rahisi kuliko umeme wa kawaida. Watu wanataka kuona uvumbuzi na hata hita za maji zinatumia umeme wa jua. Watu wamegundua kuwa una manufaa kwao.
Wiki iliyopita Rais Emmerson Mnangagwa alimsimamisha kazi waziri wa nishati kutokana na ukosefu wa mafuta na kukatika kwa umeme. Jumatatu, maafisa wamesema Harare imewauliza wananchi nini suluhu ya muda mrefu kwa tatizo hili. Kampuni moja ya binafsi ya Central Grid inafanya kazi kujenga kituo cha nguvu za umeme wa jua kuweza kusaidia gridi ya taifa ya umeme. Central Grid ipo kilomita 50 kaskazini magharibi mwa Harare. Kampuni imeshafunga paneli za jua 7,000 na inajenga kituo chenye uwezo wa kuzalisha megawati 25. Kampuni hiyo imewekeza dola milioni 5 na inahitaji dola milioni 25 nyingine, lakini kampuni inasema tatizo la upatikanaji wa fedha za kigeni unafanya mradi huo uende taratibu.
As you can see, almost 80 to 90% of all the components
Kama unavyoona, asilimia 80 mpaka 90 ya vifaa vimetoka nje. Ukiwa na pesa za kigeni unaweza kuweka umeme kwa haraka. Umeme wa jua ni rahisi kuuhimili. Ni kitu kinachohitajika sana nchini, lakini ni suala la upatikanaji wa fedha za kigeni ndiyo muhimu sana katika ujenzi wa kituo hiki.
Kwa sasa Wazimbabwe wengi wanaendelea kuvumilia vipindi virefu bila umeme, tatizo sugu ambalo wachambuzi wanasema linaigharimu nchi mamilioni kila siku kutokana na kupungua kwa uzalishaji. Sunday Shomari, VOA, Washington DC.
Kutoka Zimbabwe tuelekee Cameroon ambapo teknolojia ya habari inaendelea kubadilisha maisha ya wafugaji wengi wa Cameroon ambao hapo awali walikuwa wanategemea madalali ambao wamekuwa wakiwatoza kiasi kikubwa cha pesa. Hivi sasa wanaweza kutumia internet kutafuta wateja kwa urahisi zaidi na kujiongezea mapato. Ripoti ya Anne Mireille Nzumkei kutoka Cameroon inasomwa na Idi Ligongo.
Mfugaji Eloic anauza mazao yake yote mtandaoni kupitia application ya simu. Amekuwa akitumia internet kwa mwaka mmoja sasa na anasema hilo limeongeza mapato yake.
Kabla tulikuwa tukitafuta wanunuzi kwanza ndiyo tuweze kulima, lakini kupitia mtandao huu tunaweza kufanya kazi huku tukijua kuwa tuna wanunuzi na tayari wameshaweka oda. Inapunguza shida kwa mzalishaji. Mzalishaji hasubiri mpaka mwisho kuanza kutafuta mteja. Analala vyema akijua tayari ana oda kwa mazao yake.
Domgia anatumia application inayoitwa Jongolo Farmers ambayo ni ya hapo hapo nchini Cameroon. Inawaunganisha wazalishaji na wanunuzi na inafanya wafugaji kuuza moja kwa moja kwa wateja wao bila kupitia madalali. Application pia inaweza kuwalipa wafugaji malipo ya awali. Wabunifu wa application hii wanasema inawasaidia wafugaji na wakulima hata kabla hawajavuna.
Il y a également une différence au niveau du prix lorsque
Kuna tofauti kubwa ya bei ukinunua bidhaa kupitia Jogoo Farmer kwa sababu inapunguza dalali wakati mnunuzi ananufaika kununua mazao kwa bei ya chini. Mfugaji pia anapata faida kwa kuuza kupitia application hii.
Taasisi ya takwimu ya Cameroon imeripoti kuwa asilimia 25 ya wananchi wanatumia intaneti kila siku na watumiaji wakati mwingine wananunua bidhaa za vyakula mtandaoni.
Naweka oda kununua kuku kwenye mtandao kwa sababu sina muda wa kutosha. Nafanya kazi katika kituo cha mazoezi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Naamua kuweka oda ili iweze kuletwa hapa.
Wataalamu wanasema huu ni mpango mzuri kuendeleza biashara ya kuuza chakula mtandaoni, lakini bado mengi yanatakiwa kufanyika.
Alors, si vous ne possédez pas de magasin,
Kama kampuni haimiliki duka, ni vigumu sana kwa wanunuzi kutathmini bidhaa wanazonunua. Wangekuwa na sehemu ambayo mtu anaweza kutathmini bidhaa kabla hajanunua. Ukosefu wa duka ni kikwazo kwa maendeleo ya biashara ya mtandao.
Benki ya Maendeleo ya Afrika inakadiria kuwa kuna watumiaji wa simu zaidi ya bilioni 1 barani Afrika. Hilo linafanya soko kuwa kubwa zaidi ya Umoja wa Ulaya ama Marekani. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Hii ni Sauti ya Amerika. Mvutano wa kibiashara ambao unaendelea kati ya kampuni kubwa ya teknolojia na mawasiliano ya China Huawei na kampuni ya Marekani ya Google unaathiri sio tu makampuni hayo bali hata makampuni mengine yanayouza vifaa vinavyotengenezwa na kampuni hiyo. Wadau mbalimbali ulimwenguni kote wanaendelea kutafakari jinsi ya kukabiliana na athari hizo. Naungana na mwandishi wetu wa teknolojia BMJ Muriithi akiwa katika chumba chetu cha habari. BMJ, tuarifu nini kipya?
Ni mengi yameendelea, Bwire, tangu iliporipotiwa siku ya Jumatatu kwamba mvutano huu umeingia awamu nyingine kati ya makampuni ya hapa Marekani, moja yazo ikiwa ni hiyo ulioitaja ya Google na vile vile kampuni ya Huawei. Sasa muhimu sana ambao tumejua kufikia jana ni kwamba serikali ya Marekani imeongezea siku 60 kampuni hiyo ili kutekeleza vikwazo ambavyo imewekewa, na hapo ni hadi tarehe 19 mwezi Agosti. Baada ya hapo basi utaona kwamba watabadilisha mengi waliosema yatabadilika. Tumezungumza na mtaalamu wa masuala ya teknolojia Jina lake Mohamed Kira, akiwa jijini Dar es Salaam kule Tanzania, kuhusu baadhi ya athari za mgogoro huo na hatua ambazo Huawei inanuia kuchukua, na hivi ndivyo alivyotueleza kutoka Dar es Salaam.
Kwa kuwaathiri wateja, kwa sasa siwezi nikasema kwamba itawaathiri directly, na sio kwamba ni kuwatengenezea hofu, kwa sababu wana effort au bidii waliofanya kuingia kwenye market katika aggressive motion, sidhani kama wako tayari kupoteza ile market share yao. So wao kama wao wako tayari na wako na plan B ambayo senior executive wao anaitwa Richard Yu. Richard Yu yeye amesema kabisa kwamba sisi kama Huawei tumesikia makatazo ya Marekani kutokuikubali kampuni yetu, lakini na vile vile Google kuwaunga mkono, lakini nataka wajue kwamba sisi kama Huawei tunayo plan B, na plan B ni kutengeneza operating system ya kwao wao.
Sasa unaona hapo anazungumza kuhusu operating system yao wenyewe, mfumo wa Android, lakini haijulikani itatimika lini au itafika wakati ambapo kama walivyoeleza Marekani imewapa makataa ya hadi siku 90. Na haya yanazungumzwa sana hasa barani Afrika ambako kama unavyojua Bwire ni kwamba mijini kama Kampala, Dar es Salaam, Nairobi, simu hizi zimekuwa na umaarufu mkubwa. Na tumezungumza, waandishi wetu wametembea katika mitaa ya Nairobi na kuzungumza na wadau. Lakini kabla ya hapo nieleze tu kwamba moja ya nchi ambazo zinaangalia kwa makini ni nchi ya Kenya ambayo imeingia katika mikataba muhimu sana na inayogharimu kiasi kikubwa cha pesa na kampuni hiyo ya Huawei kwa sababu ya ujenzi wa kituo cha kisasa kabisa kule Konza City. Lakini turudi mjini Nairobi tuone ni nini wanachoeleza wale wadau ambao waandishi wetu wamezungumza nao.
Sisi kama watumiaji wenye ambazo tunatumia hiyo simu ya Huawei inatuhuzunisha kwa sababu sasa hatujui tutafanyaje kulingana na zile tumenunua simu. Like kama mimi nimenunua simu nimekaa nao one month na sasa naambiwa sitaweza kutumia. Naona kama ni hasara na simu si ati ni bei rahisi hivyo.
Walisema kuna features hazitakuwa, sio wateja wengi wananunua siku hizi. Kuna ambao zimeshuka kwa market, stock inabaki mingi.
Muda hauna, lakini nakushukuru sana kwa kazi murwa, kazi safi. Asante sana. Mzozo huo natumai utapata ufumbuzi. Mtazamaji, nakushukuru kwa muda wako. Naitwa Kenneth Bwire.